Ndani mwake sanamu ilisimama mbele yake akiwa usingizini, na moyo wake ulifadhaika. Kawaita waganga na wachawi wake wamweleze nini maana yake, hawakuweza. Mfalme aliota ndoto ya ajabu kitandani mwake, sanamu ilisimama mbele yake akiwa usingizini, na moyo wake ulifadhaika. Kawaita waganga na wachawi wake wamweleze nini maana yake, hawakuweza. Sanamu hiyo ilikuwa tawala za dunia, na jiwe lililopona sanamu ni Yesu atakomesha tawala hizo. Ndugu, umwamini Mwokozi Yesu uwe salama. Sanamu hiyo ilikuwa tawala za dunia, na jiwe lililopona sanamu ni Yesu atakomesha tawala hizo. Ndugu, umwamini Mwokozi Yesu uwe salama. Kichwa chake ni dhahabu, kifua, mikono yake ni ya fedha, tumbo lake na viuno vyake vyote vilikuwa ni vya shaba, miguu chuma, nyayo nusu chuma, nusu nyingine ilikuwa ni udongo. Jiwe lilitoka mlimani na likaivunja. Kichwa chake ni dhahabu, kifua, mikono yake ni ya fedha, tumbo lake na viuno vyake vyote vilikuwa ni vya shaba, miguu chuma, nyayo nusu chuma, nusu nyingine ilikuwa ni udongo. Jiwe lilitoka mlimani na likaivunja. Sanamu hiyo ilikuwa tawala za dunia, na jiwe lililopona sanamu ni Yesu atakomesha tawala hizo. Ndugu, umwamini Mwokozi Yesu uwe salama. Sanamu hiyo ilikuwa tawala za dunia, na jiwe lililopona sanamu ni Yesu atakomesha tawala hizo. Ndugu, umwamini Mwokozi Yesu uwe salama. Danieli mtu wa Mungu kaomba rehema machoni pa Bwana. Hiyo ndoto ikawekwa wazi katika njozi yake usiku, ndipo kamjulisha mfalume mambo hayo ni ya mwisho wa dunia. Mungu wa mbinguni kakujulisha mambo yajayo. Danieli mtu wa Mungu kaomba rehema machoni pa Bwana. Hiyo ndoto ikawekwa wazi katika njozi yake usiku, ndipo kamjulisha mfalume mambo hayo ni ya mwisho wa dunia. Mungu wa mbinguni kakujulisha mambo yajayo. Sanamu hiyo ilikuwa tawala za dunia, na jiwe lililopona sanamu ni Yesu atakomesha tawala hizo. Ndugu, umwamini Mwokozi Yesu uwe salama. Sanamu hiyo ilikuwa tawala za dunia, na jiwe lililopona sanamu.
Atakomesha tawala hizo. Ndugu, umwamini Mwokozi Yesu uwe salama. Sanamu hiyo ilikuwa tawala za dunia, na jiwe lililopona sanamu ni Yesu atakomesha tawala hizo. Ndugu, umwamini Mwokozi Yesu uwe salama.